Na wewe unayefungua biashara, fungua. Yule akikutishia, mimi nitamlima hapa hapa. Mmenielewa eh? Jamani, mmenielewa? Haya, fanyeni biashara. Anayefunga biashara aendelee, anayefungua biashara afungue. Ehe. Uliza, uliza, uliza bwana. Nataka kila mmoja aulize.
Kwa jina naitwa Joseph. Mimi swali langu kwa mkuu wa mkoa. Wewe umekuwa sio mwanasiasa wa kwanza au mkuu wa mkoa wa kwanza kuja kusema kwamba shida kubwa ya Kariakoo, shida kubwa ya mgomo, kuna wanasiasa nyuma yake. Sasa ningependa utuweke wazi wanasiasa wapi hao wanaoita mgomo, ila sisi tuwatambue bana, ni wanasiasa gani hao wanaita wale ambao wako nyuma huu mgomo. Na kama alikuja makala akasema kuna wanasiasa wako nyuma yake.
Asante sana.
Kuja tena kuna mgomo yake, kuna wanasiasa nyuma huu mgomo. Sasa solution ni maana wanasiasa wako miaka yote.
Solution ya haraka, piga biashara, fanya biashara yako. Hiyo ndio solution, piga biashara. Usifunge duka lako, fungua duka lako, piga biashara yako. Hiyo ndio solution. Kamwe usidanganywe na mtu mwingine yoyote, fanya biashara zako. Ila ukikuta mambo yanakuelemea, kila mmoja na faili lake TRA. Njoo taratibu, tutatatua tatizo lako.
Sawa, ila mimi ningeomba mkikaa nao wanasiasa, maana miaka yote toka vyama vya upinzani vikia hapa hamjai kuelewana. Hata unaposema kila
Tumepokea wazo, tumepokea wazo. Tumepokea wazo lako. Sawa sawa? Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na iendelee kazi, sawa sawa. Haya, mniruhusu sasa niende mahali pengine nikatoe elimu tena.
Kampeni.
Sawa sawa eh? Haya, twendeni jamani, twendeni jamani.
Okay.
Hii ya nani?
Interview na wafanyabiashara. Ya, msikilizaji, mtazamaji wa TBC, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akitoka kuzungumza na wafanyabiashara katika soko hili la kimataifa la Kariakoo, na hapa ametamatisha mazungumzo yake na wafanyabiashara na hivi anaondoka. Inaonyesha baadhi ya wafanyabiashara wadogo wa machinga wakiwa bado wamefanya biashara zao, wao wanasema kuwa wanaathirika na kufungwa kwa maduka ya wafanyabiashara la Kariakoo. Endelea kubaki nasi TBC1, ukweli na uhakika. Tupo hapa tumekita kambi kwa siku nzima kwa ajili ya kukuletea kinachoendelea katika soko hili la kimataifa la Kariakoo. Jina langu ni Ismail Bugdha. Sema kama mkata mkate.
Tuambie wasiliana kule, kama kule wamekata, sisi turudi tukafanye interview zetu jamani.
Sawa.
History ishaisha hiyo.
Sasa ndani tena tunapigia hapa hapa. Tunapata wafanyabiashara. Tupate nani yao watu.
Umepaona pale? Pale
Ndio.
alafu tunakuja na hawa wa chini.
Hey, come in. Bado tuko live au tushatoka? Okay, sawa. Tukija hapa, tukija hapa. Au shampigia tayari? Nipiga namba yake.
Pita pita, maana ndo muda wa kusamwa hapo.
Sama.
Sogeeni nyuma kidogo. Nyuma kidogo. Pitia kule hapa.
Kale. Ndugu waandishi wa habari, ni washukuru sana kwa kutembelea.